Kumekuwa na hoja na mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari baada ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa taarifa kwamba imetupilia mbali shauri lilofunguliwa na Feisal Salum pamoja na wanasheria wake juu ya kutaka review mapitio ya hukumu iliyotolewa Januari 9 mwaka huu kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa Young Africans. Kumbukwe Feisal alivunja mkataba wake tangu Disemba 23 mwaka 2022. Kufuatia kadhia hiyo, ambaye alikuwa wakili kwenye kesi yake aliongozana naye siku ya jana, Madam Fatma Karume, gwiji wa sheria, ameibuka mara ya kwanza na kuzungumzia kile ambacho kilifanyika jana na akisema kwamba TFF wamemuonea Feisal. Katika maelezo yake amesema, tunasubiri nakala ya hukumu kutoka kwa TFF kisha nitamshauri Fei Toto kama maamuzi yake yatabaki hivyo tutaenda kasi. Nikukumbushe wewe ambaye kwa mara ya kwanza umefika katika chaneli hii, kabla tujaendelea na kile alichokizungumza Madam Fatma Karume pamoja na mwenyekiti ama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe kuhusiana na sakata hili, nikwambie subscribe kisha bofya alama ya kengele na kuacha maoni yako ili tuzidi kufanya kazi ambayo ni bora kila itwapo leo. FATMA Karume ameendelea kusema hivi: TFF, tatizo la TFF ni kumlazimisha Fei Toto kucheza Yanga kinyume na sheria za FIFA. Huwezi kumlazimisha mchezaji kucheza Yanga, sio mtumwa yule. Kama Yanga wanajua Fei Toto kavunja kinyume na utaratibu, maana yake tayari mkataba haupo, hivyo TFF wanatakiwa kutoa adhabu ama faini ama kufungiwa miezi 4 kwa mujibu wa sheria za FIFA na sio kumlazimisha mchezaji kucheza Yanga, sio mtumwa. Ni jambo la kwanza ambalo amelizungumza Madam Fatma Karume juu ya barua ambayo ilitoka siku ya jana kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu nchini ikisainiwa na ofisa habari Clifford Ndimbo wa shirikisho hilo juu ya sakata zima la Feisal Salum. Lakini kwa upande wake Zitto Zuberi Kabwe ameonyesha kutokuridhishwa na maamuzi ya kamati hiyo ya sheria na hadhi za wachezaji baada ya kutupilia mbali shauri hilo la mchezaji wa Yanga. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Zitto ameandika hivi: sijui Yanga na TFF wanawaza nini? Kwani Feisal Salum hawezi kupigwa faini kisha akaenda kucheza timu atakayo? Ni lazima kumlazimisha mchezaji kucheza timu ambayo hataki. Ni maneno yake Zitto Zuberi Kabwe ambaye amezungumzia kwa mara ya kwanza ishu hii ya Feisal ambayo tangu siku ya jana juzi na leo ndio imegusa headline mbalimbali katika mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi wakijaribu kuwaza kile ambacho Feisal alikuwa amekizungumza. Edo Kumwembe ambaye ni mchambuzi kutoka pale Wasafi Media Group, yeye amekuja na mtazamo wake tofauti, kwanza akisema kuwa kama angekuwa ni kiongozi wa Young Africans tayari siku ya leo moja kwa moja angetoka hadharani na kuja kutangaza dawa kwa watu ambao wanahitaji kumnunua Feisal Salum ili basi watu maisha mengine yaendelee. Wewe niambie, katika hao wote watatu ambao tumetoka kuwasikiliza hapo, Madam Karume, FATMA Karume, Zitto Zuberi Kabwe pamoja na legendary nguli wa michezo Edo Kumwembe, juu ya maoni ambayo wameyatoa, unaona hasa wako sahihi kwa kile walichokizungumza au ulitaka unaona wako sahihi kwa kile walichokizungumza juu ya maamuzi ambayo yametolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji?